Serikali imeelezea nia yake ya kulegeza mzigo wa gharama ya maisha kwa Wakenya. Uagizaji wa mahindi kutoka mataifa ya kigeni ni moja kati ya mbinu zinazotumika kuongeza mtaji wa zao hilo nchini. Magunia 300,000 ya mahindi tayari yamepokelewa katika bandari ya Mombasa. Kwa mujibu wa serikali, idadi hiyo itaongezeka hadi magunia milioni 6 ifikapo mwezi Septemba.
What we are going to see now going forward is reduction in the maize flour prices.
Hata hivyo, shughuli hii imetiliwa shaka na baadhi ya wadau wanaodai kuwa upungufu huu umefanyika makusudi ili kufaidi baadhi ya wafanyi biashara.
At what stage did the process of importing this maize start? And if it has been imported by a private player, what privileged information did he have that the rest of the country does not have?
We want CS to tell us the truth. So if there is no maize, we know the truth. And we know the reason why maize were imported. And we don't know. So we have not passed any budget.
Serikali inasisitiza kuwa kuongezeka kwa bei ya mahindi na unga wake kumesababishwa na ukame uliokumba taifa miezi kadhaa iliyopita.
Importation tutafanya kiasi kidogo ya hii temporary shortage ya mahindi na miwa, lakini ndani ya miezi 3 hii mambo yote ya shortage itakuwa imeisha.
Madai ambayo yamepuuzwa na vinara wa CORD ambao wanazidi kulaumu serikali kwa kushindwa kuwafikia ahadi na matarajio ya Wakenya.
Life is getting out of reach. Lazima serikali yetu ya NASA ijaribu kupunguza hali ya maisha ya wananchi.
Hapo jana serikali ilitangaza kuondoa ushuru wa sukari na maziwa ya unga yanayoagizwa kutoka nje kama mbinu ya kuimarisha bei ya bidhaa hizo pia. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.